E bwana, mtandaoni kikubwa sasa hivi kinachoendelea kina trend sana ni wimbo mpya wa msanii Jux featuring Diamond Platnumz ambao unafahamika kama Ololufemi. Ni bonge moja la dude. Kuna cover kubwa pale ikionyesha Jux yupo na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Priscilla. Unafahamu kwamba wiki moja nyuma huko kulikuwa na trending kubwa sana ambapo ilikuwa inamuonyesha Jux akiwa amepelekwa ukweni. Priscilla ni mwanamke mpya wa Jux ambaye kwa kipindi cha muda mchache sana imeonekana ni kama ni mahusiano ambayo yamekuwa mazuri sana, kila mtu amemvutia baada ya Jux kuwa na wanawake wengi, lakini hii imekuwa kama ni tofauti na wengi wakimpa sifa Jux. Sasa kikubwa ambacho mimi nimekuletea hapa ni kukuambia wewe ambaye unafuatilia sasa hivi, hakikisha kwamba unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, ujifunze vitu vipya hapa, kwa sababu kila siku sisi lengo letu ni kukufurahisha wewe na kukuletea kitu kipya. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dylan, nyuma ya kamera anaitwa Junior, mtaalamu huyu anahakikisha nang'aa kama ambavyo hapo unaniona. Ni muda mchache tangu pale ambapo Jux amefanikiwa kuachia wimbo wake kuna YouTube channel ambao wimbo huo unafahamika kama Ololufemi. Hicho ni Kinigeria ikiwa na maana halisi kwamba mpenzi wangu au my love kwa Kiingereza, si ndio? YouTube channel yake iko trending namba 11 sasa hivi ukipita hapo, lakini pia ina views milioni 120,000 na kuna something fulani hivi hapo zipo katikati hapo, inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wengi wamepokea wimbo kwa huzuri, wengi wamepokea wimbo kwa kuvutiwa na kile ambacho amekifanya. Sasa kikubwa ambacho kinazungumziwa ni kwamba Jux kama amezama hivi, kila mtu akiwa anazungumzia la kwake bwana, wimbo kweli mkali na Jux amepelekwa ukweni, inakuwaje? Mbona kama Jux ametumbukia, amezama mazima baada ya kuwepo na mahusiano na Priscilla. Unalionaje hili penzi lao wewe kwa namna yake limekuvutia kwa namna gani? Mara ya mwisho Jux amefanya ngoma na Diamond Platnumz inafahamika kama Enjoy. Ni bonge moja la dude ambalo wengi wao kila mtu akilizungumzia kwa namna yake. Sasa hivi pia ni miongoni mwa ngoma ambazo kila mtu anapenda kuzisikia. Yaani ikipigwa beat tu mtu anajua hii ni ngoma fulani. Ina views milioni 95 kuna YouTube channel ya Jux ikiwa na mwaka mmoja. Ukilinganisha hapa maudhui ya ngoma hizi kwa namna yake kama zina mwingiliano hivi. Sasa sijajua ni kwa sababu ya namna sauti zao tumezizoea kwenye Enjoy na vitu kama hivyo au ipoje. Lakini pia ukiachana na hilo, ni miongoni mwa wasanii ambao wakitoa ngoma basi lazima ifike hapa. Kama ilikuwa hapa inaenda inapanda taratibu taratibu. Ndivyo ambavyo mara kadhaa Jux na Diamond wakitoa ngoma inafanya hivyo. Sasa mimi nipo hapa kukupitishia baadhi ya comment zile ambazo mashabiki wengi wamezisema na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania wakizungumzia kwa namna moja au nyingine ngoma wameionaje, kila mtu akimpa sifa Jux na vitu kama hivyo. Huyu hapa anaitwa Santi Samara anasema this will be his biggest selling single. Umeona eh? Amesema hivyo. Mario amemwambia my jam, amenyosha na mikono juu na moto kama ambavyo unaona hapo. Ommy Dimpoz amempongeza, amemwambia big party tomorrow. Kwa maana kwamba big party tomorrow, unafahamu kwamba kesho ni tamasha lile la Wasafi Festival ambalo linafanyika kule Ruangwa. Wanazindua rasmi tamasha la Wasafi Festival. Estukiza amesema gone. Umeona hapo eh? Darasa amesema African Boy, Dinamate ameweka emoji za moto. Huyu anaitwa Bravest_SK amesema Ololufemi hashtag hapo. Kim Kiando, huyu ni mtu wa content, yani ni msimamizi wa YouTube channel pamoja na vitu kama hivi, mitandao ya kijamii pale Wasafi, anasema nakubali nakubali. Lakini pia mpenzi mwenyewe sasa Priscilla wa Jux na yeye pia ameenda kushusha comment yake hapa, amesema JP4L. Unaelewa nini ukisikia JP4L? Eh? Jux Priscilla for love, si ndio? Mimi nimeelewa hivyo. Sijui wewe umeelewa nini. Lakini huyu mwingine ameweka emoji za love tu na vitu kama hivyo, amesema been jamming to it all morning, amesema hivyo. Mwingine amesema who be this cute Jux? Huyu amesema oya now anything for my baby and her husband. Huyu mwingine amesema oya, let's all share and stream the song all media platform. Bonge moja la dude. Comment ni nyingi sana, kila mtu akisifia ngoma hiyo kwa namna yake, kila mtu akielezea namna ambavyo yeye ameupokea wimbo huo. Kwako wewe kama mfuatiliaji wa muziki kutokea Tanzania, una lipi la kuongea hapo? Una lipi la kumwambia Jux? Lakini pia mtazamo wako, umeona ni ngoma ya namna gani kutoka kwa Jux na Diamond Platnumz? Kwa upande wangu ni ngoma nzuri kama ambavyo tulishuhudia mara ya kwanza walifanya Enjoy.
Niambie kwenye comment hapo. Naitwa mjumbe wa burudani D3 Daila, na asante kama ambao ulifuatilia maudhui haya mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera ni mtaalamu anaitwa Junior. Karibu sana, endelea kufuatilia. Enjoy.